Kwa hiyo vitu vya mahusiano au ndio maana unaambiwa usifanye maamuzi ukiwa na hasira sana au ukiwa na furaha sana. Utajikuta unaongea vitu ambavyo baadaye inawezekana ukaenda navyo tofauti. Kwa hiyo kwenye kuachana kila mtu anaongea la kwake. Sio, umeelewa? Inawezekana tumeyasikia tu kwenye interview, inawezekana hata ya chini kulikuwa na mengine watu wanaongea, unasema huyu hawezi kurudi kwa fulani. Lakini end of the day kama kuna mapenzi, kama kuna chemistry, yani brother, hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia, ni Mungu pekee. Yeah.
Lakini pia kuna siku za nyuma kuna ugomvi aliingizwa pia na Paula, ikaonekana kama Paula mara Harmonize amekula kuku na mayai yake na nini. Wewe unaijua ile familia vizuri. Sasa hivi wanaishi kwa namna gani? Wana wanaishije Kajala, Harmonize na Paula?
Mimi kitu ambacho naweza kuzungumzia, mi naona ni familia tu yenye upendo na watu pengine kitu ambacho hawakijui, ile event ambayo ilifanyika kwenye yacht ile aliorganize Paula, kimapambo sijui nini kila kitu. Hata siku ile watu hawajapata, kuna video hawajazipata, tulinyang'anywa simu na Paula, si umeelewa? Kwa hiyo yeye ndo alikuwa anasimamia mchongo mzima. Kwa hiyo maana yake hii inaashiria wazi kwamba kuna amani ndani yake. Yeah.
Za ndani basi inasemekana mara mwisho alimvalisha pete, ila sasa hivi anamweka ndani kabisa.
Tuombe Mungu inshallah, na mimi ndio jambo ambalo nalipenda, pengine inawezekana tuka Ramadhani sasa hivi nikawa na futuru kwa mke na mume halali kabisa, Konde Gang pale vile, kwa wazazi wangu.
Kwa wazazi wako.
Mahusiano ya ndugu yako vipi?
Nani?
Mwijaku.
Mwenyewe
Mwijaku, mahusiano yako vipi?
Mjuaji. Mjuaji. Tumuombee mwanamke wake arudi, kwa sababu sio kitu. Yaani mimi ni kweli na yule Alice kiukweli kwenye kupika kama pilau, anajua mwenyewe uko alipo, ana pilau lake.
au ulikuwa unaenda sana pale kula kula eh, Huli tena vile vitu Stani.
Ana pilau lake moja analipikaga, si analifanyaje yule dada? Umeona?
Huli tena mapochopocho.
Kiukweli sijala, tunaagiza sana chakula nikienda kwake. Lakini kiukweli ni jambo la kuombea na nimemwambia hata yeye. Koi huyo hapo niliwaambia Koi. Koi ana hela ila kutoa ni ngumu. Umeelewa? Koi hela ya Kongo haitumiki Tanzania.
Hela yake ya Kongo.
Koi. Mbona na weusi wake. Kwa hiyo
Mwijaku mjuaje? Mwijaku mjuaje?
Mwijaku shida ni ujuaji na vitu vidogo vidogo, lakini mimi kuna time namuonea huruma, lakini mi nadhani nashindwa kuliingilia sana, mimi sijaoa. Kianza leo hii unatumia, unaonekana wewe unashauri nini,
Unamshauri vipi?
Shauri nini?
na pengine kuna watu wanaweza wakaichota wakasema pengine wewe ndio umemharibu, kwa sababu muda mwingi niko naye, si umeelewa? Na sisi ambao hatuko kwenye ndoa ndio tunaonekana kama vile watu wakigombana tumewaharibu wale ambao wako kwenye ndoa. But all in all, mimi natamani warudiane, lakini pia apunguze ujinga, apunguze utoto, umri ujinga, ujuaji, hivyo apunguze hivyo
Ujinga mwingi sana.
Kuna kauli alitoa kwamba Januari anaoa mke mwingine.
vitu.
Wewe kama rafiki yake alikwambia pia au?
Hata mimi aliniambia, lakini mimi ukizungumza kiukweli kabisa, mimi natamani japo kwa inaruhusiwa kwenye dini, lakini mimi natamani yule mama kiukweli, kwa sababu ametoka mbali, nyumba zile nini hivyo, na ana nyumba nyingine Mbweni, umeelewa, gorofa tena, si umeelewa? Kwa hiyo natamani waseto wale pia wana mtoto hivyo, kwa hiyo natamani hivi vitu viishe. Kwa hiyo ya kuoa yeye nasikia ana mpango huo, sijui ni lini, lakini mimi sidhani hata kama nitashiriki, maana hata sijui namwangaliaje, sijui namwangaliaje yule dada tena.
Ikitokea ni kweli huwezi kwenda.
Naenda kama mnafiki.
Tutakuwa kama mnaa kidogo hapo. Kondo hivyo.
Noma sana. Sawa bwana, tuko kwenye jambo la Asma. Ndio hivyo bwana, wanasema mwanamke kaweza.
Kiukweli tumpongeze sana Asma. Wako wadada kibao ambao pengine watu unawaona huko kwenye makumbi ya mastarehe, unawaona kila siku wanakula bata, wanafanya nini. End of the day Asma yeye tulikuwa tunamuona kazi kazi nini. Mwisho wa siku tunaona hichi alichokifanya. Mimi nampongeza na nimependa. Mimi kiukweli mwanamke akiwa kwenye umri mdogo alafu kuna hatua akipiga, mimi napenda kwa sababu naamini kabisa tunapunguza wimbi kubwa huku la tuseme sijui si nitumie lugha gani yani. Yaani tunapunguza wimbi kubwa la watu ambao hawaeleweki huku chini, ndio tunatoaga watu ambao pengine wanajiuza, tunafanya, lakini kama mtu amejishikiza hivi, maanake hakuna mtu ambaye anaweza kumuongopea na chochote.
No.
Stani, walizungumza watu kwa kusema kwamba mmoja kati ya makomedian ambao sio comedy tu hata kwenye maisha ya halisi inawezekana kawa chizi kabisa ni wewe. Wewe ulipokeaje kwamba leo comedian wako unaona kama hivyo sasa hivi yaani kama chizi kabisa. Ulipokeaje?
Bana, kila mtu anaongea lake. Mimi nina akili timamu, atakayeona mimi chizi na pia nina elimu, elimu yangu imesogea sogea, wananijua wale watu wa Morogoro ambao nimesoma. Kwa hiyo kila mtu
Mtu akisema Stani, kwa nini wewe huoi, utamjibu nini?
nadhani wakati tu haujafika, kila kitu ni kudra za Mwenyezi Mungu. Ukifika wakati nitaoa, afu mimi bado mdogo.
Wewe bado mdogo.
Sawa Stani, washauri wale makomedian wenzako ambao bado hawajafanya kama ambavyo wamefanya Asma, kawekeza na nini, wao umesema anaunga ndio, lakini kwa Asma na
Saidi si anaunga. Saidi, nimeona anauza unga. Hajaweka unga wake hapo.
wale ambao unasema wamebweteka bweteka wale unawashauri nini?
Mimi Comedian naona wengi sasa hivi wanafanya vizuri, wana invest, wana magari, wana maviwanja. Mungu mkubwa, nawaombea pia tuendelee hivyo hivyo. Sisi kaka zao tupo tu, hatueleweki eleweki, tumeanza zamani na maisha yoyote. Tupo tu.
Pamoja sana.
Bwana, shukrani sana. Kiukweli ni jambo kubwa sana na jambo zuri kwa mtoto wa kike ukiwa na sehemu kama hivi ya kuinvest, ametafuta jina lake, amelipata, ameamua kuinvest kama hivi, unyama sana. Asma!
Anakuja anafanya
Anakuja tumalize basi.
Aje na maswali.
Wanawake
Sababu nitashindwa kuelezea, sijui alompa mtaji nani.
Unaamini kwamba sio kwake?
Nani? Sasa ndo aje anielezee kwa sababu maisha yake nayajua sio mazuri sana.
Mazuri sana.
Kwa hiyo una asilimia fulani kuna kabisa mtaji sio kwake.
Ndio aje aelezee kama kajimeki, kajinyima. Haiwezekani vijana wanatushtua sisi kaka zao. Mimi kwa sababu ni mdogo wangu, sina maisha mimi, umeelewa? Lakini Asma mara papu gari, mimi gari sina. Papu ana biashara, mimi sina. Asma tuache kidogo.
Sasa Asma mbali hata Konde ashindwe kukupa
Kwenye wale ambao
Nani?
tajiri yako Konde.
Ah, konde pita keki ndio hiyo.
Cheki.
Karibu.
Vijana wako live sana. Stani
Kama ambavyo umesema wewe yule ni mdogo wako, si ndio? Kwenye wale ambao wanatajwa tajwa nao, unafikiri nani ambaye anaweza akatia mzigo kwa mama?
Yaani wanataja nao kama nani nitajia naotaja.
Wale anaotajwa kwenye mahusiano.
Mfano nitajie nikupe.
Ally Kamwe mfano, Ally Kamwe, Koi.
Nani? Ally Kamwe hana maisha. Koi yuko. Koi hamna kitu. Yuko. Taja naye. Koi hamna kitu. Koi sema ana hela. Ila Koi ana mkono. Hela yake ya Kongo haitumiki Tanzania. Koi hatoi hela.
Kwa haraka haraka kuna mwingine kabisa ambaye
Kuna mbunge pia tunasikia kuna mbunge ambaye yupo kawezesha kila kitu.
Mbunge? Mbunge gani?
Kuna mbunge anasemekana ndo amesimamia mchongo mzima.
Nani huyo mbunge?
Wewe ndio tuambie sasa umesema.
Mimi sijui. Mdogo wangu hawezi kunielekeza mahusiano yake, ni kunikosea adabu.
Okay, Stan, tuje kwa bosi wako bwana Harmonize kidogo tumzungumzie.
Sawa. Tunatoka tena hapa kwenye tunatoka hapa kwenye biashara tena.
Sio bosi wake tu, mzazi wake. Juzi umesema
Tunakusubiria mpaka aje?
kuja kote kote.
Tunakusubiria mpaka aje.
mzazi wako bwana.
Kuna clip ambayo ulirekodi ukasema kwamba umepambana sana kuhakikisha kwamba Harmonize na Kajala wanarudiana. Na umefanikiwa, wamerudiana. Kitu gani ambacho ulimshawishi Kajala akarudiana na Harmonize? Kwa sababu kuna clip ambazo zinatembea, ashasema kwenye interview kwamba hawezi kabisa wala hatarajii kurudiana na Harmonize. Ila wewe umelifanikisha hilo. Kitu gani hicho?
Unajua nikwambie kitu kimoja, watu wanapoachana hasa kwa migogoro, kila mtu anakuwa na temper na kila mtu ana uwezo wa kujicontrol vile ambavyo anajua yeye. Mwingine ataongea, mimi najua hata wewe pengine kuna sehemu ulishaachana ukasema mimi pale kuniona narudi, labda sijui kitu gani, na inawezekana ukarudi, sijui umenielewa.